Bana, leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 12 2019. Hii inaitwa Thinkers Day. Tuko moja Tanga Beach kwa ajili ya kuenjoy, kufurahi pamoja na rafiki zetu. Ni siku ambayo tulianza kuanzia saa 10 kutembelea kwenye kituo cha watoto wenye mahitaji maalum, tukafika tukafanya vitu vingi, lakini muda huu tuko na marafiki zetu kwa ajili ya kuenjoy. Tukimaliza hapo tunaenda katika party kubwa kabisa ambayo itafanyika pale Club Tanga City Lounge. Mimi naitwa Albaisa Baisa Mundende. Niko na watu tofauti tofauti, pamoja na story. Watu waambie kwamba wamechukuliaje siku ya leo Thinkers Day. Unajua bwana, ni siku fulani hivi ambayo watu wameenjoy, wamefurahi kwa pamoja na nini. Tutazungumza nao tuambie kwamba ni nini wanaenjoy, kwa nini wako hapa, alafu vitu vitaendelea. Mimi naitwa Albaisa na hii ni Benzi TV. Kama huja kusubscribe, subscribe, lakini ili kuwa kwanza bonyeza kengele ambayo unaiona kupata stories zetu. Stay tuned. Bwana, hii leo ni Thinkers Day. Mbele yangu niko na jamaa ambaye anafanyika kama reporter wa kitaa, mshikaji ambaye anawakilisha pale panda Thinkers Production, Thinkers TV, reporter wa kitaa. Brother, vipi?
Kama kawaida ndugu yangu Mishe, Mungu anasaidia kabisa.
Mambo vipi? Mzima? Bwana, leo ni Thinkers Day, ni siku yenu wenyewe. Unajisikiaje katika siku ya leo?
Kwanza mi niseme najisikia vizuri, namshukuru Mungu kwa sababu so rahisi kuanza mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka leo hii tarehe 20 Ijumaa tumeandaa kitu kama hiki Thinkers Day. Kwa hiyo it's so big kwetu na tunafurahi, na ilipangwa mpaka imekuwa ilipangwa, na tunashukuru Mungu kuanzia management nzima mpaka sisi wenyewe wafanyakazi na wanafamilia na wadau wote. Nasema asanteni kwa sababu wametupokea kwa mikono miwili. Yeah.
Wewe ni presenter wa Thinkers TV. Nani alikaa akasema bwana, Disemba tufanye Thinkers Day?
Unajua kila kitu ni kinakuja automatically, lakini mwisho wa siku hivi vitu yani inawezekana ni wazo la mtu mmoja kama ambavyo umesema. Nakumbuka ni mkurugenzi mwenyewe alisema tuandaeni kitu. Tuandaeni kitu basi watu wakae kweli kitu waandae, yeah. Waandae kweli kitu, yeah. Basi tuka plan ni vipi ni vipi, yani ndio tukaipanga Thinkers Day ikazaliwa hapo. Lakini ni wazo la mkurugenzi mwenyewe.
Kashmir ni presenter, unafanya vizuri Tanga na nje ya Tanga pia, kwa sababu kuna baadhi ya media kubwa unaziwakilisha kupitia mkoa wa Tanga. Unafikiri ni kitu gani ambacho wasanii wa Tanga huwa wanafeli katika kufikisha mziki wa Tanga mbele?
Kwanza mi naamini ni kujithamini, yani wao wenyewe kujichukulia poa. Si wote, kuna baadhi ya wasanii wanatambua nini ambacho wanakifanya, lakini mwisho wa siku hao hao wasanii, unajua unapojua nini ambacho unakifanya ukakionyesha thamani, ibaki kwa mtu ambaye yeye unasubiri akupe support asikusupport. Wakati msanii yeye anapojiweka kwenye mazingira ya usanii, kujielewa, kujikubali nini nakifanya, bro, yani sikufichi, yani automatically kuna vitu ambavyo vinafanyika. Yani unajua Mungu anashusha riziki pale ambapo kuna njia ya mtu ambaye naye ana haso. Kwa hiyo ukianza kwa haso kupambana leo hii kuonyesha njaa yako, mwisho wa siku kathamini kazi yako, mimi naamini utafika. Kwa hiyo mwisho wa siku wasanii waanze kujithamini, waanze kujitambua, na kwa wale ambao tayari wameshajitambua basi wasikate tamaa. Yani kila kitu ni muda brother. Yani Mungu akisema yes, yani hata kama uko chini hivi unaenda. Akisema no, hata kama ni mkubwa anakutambua ni kina Diamond kina nani, hauwezi kwenda. Yeah.
Bwana Kashmir anakuambia kwamba wewe msanii wa Tanga, kikubwa kabisa tangaza njia alafu fanya kweli, utaweza. Niambie kitu gani ambacho uliplani kufanya 2019 hakijakaa sawa?
Kitu ambacho nimeplan kufanya 2019 hakijakaa sawa kiukweli, yani 2019 mimi nilitamani kuja na kitu changu lakini hakikukamilika kwa baadhi ya vitu fulani. Wewe mwenyewe unaelewa masuala ya chuo, family bi mkubwa nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa mwaka ndo hivyo naisha, akija kuja. Kwa hiyo tuombe Mungu 2020 inshallah kinaweza kikaja kitu cha reporter.
Bwana bless 2020 kisha ripoti kitakuwa kimetimia sasa kwa time yako bro.
Asante pia.
Bwana, kutoka Tanga niko na mtu mwenye ukubwa wake anaitwa Hasani, mshikaji fulani ambaye ana harakati zake kupitia Tanga. Brother, vipi?
Shwari kabisa, niambie.
Fresh.
Mambo anasemaje?
Kwanza umependeza.
Asante sana.
Nani amekuvalisha leo?
Kwako. Mwenyewe nimedesign.
Yes, kwa sababu najua mwenyewe kuna mambo fulani ambayo unayafanya, si ndio?
Ya kabisa.
Bwana, leo ni Thinkers Day, alafu mwenyewe pia ni moja kati ya wanafamilia wa Thinkers Day. Unajisikiaje katika siku ya leo?
Kwanza ni siku kubwa kuadhimisha mwaka katika Thinkers tangu imefunguliwa. Ya, kwa hiyo ni siku kubwa na tuna furaha sana.
Nini uliplani kifanyike katika siku ya Thinkers Day alafu hakikufanyika, moyo wako ukakunjika?
Kwanza nilitegemea leo nione, ila sina hakika kama kitakuwepo hakitokuwepo. Kwa kuwa na tuseme ni cheti kwa kila mfanyakazi, kutambua thamani ya kila mfanyakazi wa Thinkers. Nategemea leo kukiona, ila sina hakika sasa kama kipo au hakipo. Kwa hiyo nategemea nikione hiko.
Isipokuwepo.
Ndio nitahuzunika sana ni upande wangu, kwa sababu umeonekanika mchango mkubwa sana toka imeanza mpaka hapa ilipo. Kwa hiyo nategemea nione hicho kitu kwa kuwapa moyo zaidi waendelee kufanya.
Story ambazo zipo mtaani ni kwamba ulikuwa na kitengo pale Thinkers cha kusimamia wasanii, lakini sasa hivi umepigwa chini. Ni kwa sababu gani?
Actually sijapigwa chini, niko busy kupita maelezo yani. Siku moja Tanga mjini, siku mbili mikoa mingine. Kwa hiyo siwezi nika
Safari ya China mzee.
China maneno tusijai kufika hata airport yenyewe sijui inafanana vipi. Lakini humu humu tu mjini around basi ya.
Sawa, wakati upo kitengo cha muziki kulikuwa kuna wasanii ambao wanasimamiwa na Thinkers. Nazungumzia Meko 16 pamoja na jamaa ambaye anaitwa Fajoele.
Fajo Kalisto.
Hao jamaa wameishia wapi?
Meko na Fajo ni terms kati ya wao na ofisi ndo zilizofanya ukafika mwisho wa wao.
Kwa mwisho umeisha.
Yeah.
La mwisho la kuambia watazamaji ambao wanaangalia Benzi TV kuhusiana na Thinkers Day, lakini pia na mambo yako binafsi ambayo unayafanya.
Kwanza Thinkers waendelee kusupport Thinkers kwa sababu wao washabiki, wa raia wa kawaida, wananchi wakiendelea kutoa mchango kwenye Thinkers ndo Thinkers itakapozidi kupata ari ya kufanya kazi na kuimarika zaidi. Hivyo boss.
Asante sana kwa time yako.
Karibu tena.
Huyu jamaa anaitwa Hassani Mafashion, Hassani Manguo. Mimi niko na warembo kutoka Arbabu Entertainment pamoja na Arbabu TV. Mmoja anaitwa Mariam, lakini mwingine anaitwa Umi Baby. Umi, mambo?
Poa.
Nzima.
Yes, niko poa.
Umependeza.
Thank you.
Kinoti fulani hivi.
Kama kawaida yangu.
Amekupendezesha leo?
Mi mwenyewe Umu Baby.
Wewe mwenyewe.
Yes.
Mariam, mambo?
Poa, mambo mzima?
Nzima. Umependeza sana.
Asante.
Nani amekuvalisha leo?
Nimejivalisha mwenyewe kiukweli.
Hujapata designer yote ambaye akaamua kupendezesha?
Kwa kweli bado Tanga hawajaniona.
Kwa mpaka Tanga kone bwana, Tanga mrembo anaonekanika, lakini inasemekana kama anasema mwenyewe bado hamjamuona. Sio ni kwa nini? Kutoka Arbabu Entertainment leo nyinyi ni wawakilishi wa Thinkers Day. Mnajisikiaje kuwa hapa?
Kiukweli ni jambo kubwa sana ambalo wamefanya Thinkers Day siku ya leo tarehe 20 Disemba. Kiukweli sisi kama Arbab TV tumefurahia na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuwasupport kwa kile ambacho wameweza kukifanya siku ya leo.
Mkiwa kama wawakilishi wa Arbabu TV, ni kitu gani ambacho mlitamani kukiona hapa lakini hakijafanyika?
Kiukweli vitu vingi vimeshafanyika kuanzia mchana, maana ilikuwa ni kama kwenda kutembelea kituo cha watoto yatima na tulifanikisha kufanya hivyo. Kwa hapa ilikuwa ni tuliambiwa kwamba ni kukusanyika pamoja, kuenjoy. So far tunaona mambo yanaendelea vizuri. Kwa vingine labda vipo ambavyo hatuvijui, yawezekana ikawa ni surprises. Tunasubiri.
Mimi niseme kwanza big up sana kwa boss Arbabu MB Entertainment kwa sababu tunaona mambo yake ambayo anafanya imekuwa tofauti tofauti, lakini niseme kwamba Arbabu toka show fulani ambayo ilifanyika Tanga ametusahau sana. Hii ni kweli Arbabu ametusahau sana watu wa Tanga.
Sio kweli. Ila unajua Arbab ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo haipendezi kila kitu ufanye Tanga. Kuna mikoa mingine ambayo Arbab pia anatakiwa ajitangaze watu wamjue. Umeona, kama unavyojua Arbab ni brand kubwa. Kwa hiyo yupo mikoa mingine inaendelea kufanya kile ambacho anatakiwa kufanya Tanga pia.
Asante sana kwa time yenu.
Thank you.
Asante sana.
Poa.
Poa. Mambo vipi brother?
Fresh inakuaje?
Umependeza.
Ah, thanks mwanangu.
Leo ni Thinkers Day, tumekuja kuenjoy pamoja na marafiki zetu kutoka Thinkers. Unajisikiaje kuwa hapa?
Da, najisikia furaha sana yani, sana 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 sana.
Natumai usha kufika katika party tofauti tofauti. Utofauti wa party ambazo umeshazishuhudia na hii ya Thinkers Day kwako ukoje?
Ah, kwangu naona Thinkers kama wamejipanga sana, wako fresh, yani kila kitu kinaenda poa. Kwa sidhani kama kutakuwa kuna utofauti wowote. Kwangu mimi naona Thinkers wamekimbiza zaidi.
Mbona uko peke yako?
Da, mi kuna wanangu nimekuja nao.
La kuambia watu ambao wamepumzika nyumbani saa hizi hawajakuja kushuhudia show kubwa kama hii ya Thinkers Day ni kitu gani kutoka kwako?
Da, wanakosa kwanza vitu vizuri. Kwa sababu kuna surprise nyingi. Kwa wanakosa vitu vizuri. Kwa nawaambia yani kama vile hata sijui niwaambieje, mmekosa tu vitu vizuri yani.
Asante sana kwa time yako.
Asante mwana.
Shukrani sana.
Haya, poa.
Niko na mshikaji ambaye anaitwa Osama Bin Laden Che Guevara Osale Otango kutoka Genius Music. Anaitwa Ali Sheria. Brother, vipi?
Fresh inakuwaje?
Safi tu mzima.
Fresh mwanangu.
Umependeza, muonekano wako tofauti sana.
Hamna, kawaida tu.
Kutoka Genius Music ni mwakilishi katika siku ya Thinkers Day. Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia vizuri sana kwa sababu burudani ni sehemu ya maisha yangu. So na feel happy kuwa hapa, kuwa pamoja na wenzangu, kujumuika katika kuongeza experience ya sanaa yetu zaidi hivyo.
Kabla ya Thinkers Day ulishawahi kufanya kitu ambacho kinaitwa Genius Day. Utofauti wa Thinkers Day na Genius Day unaonaje?
Utofauti upo mkubwa tu kwa sababu ya aina ya event ambazo zimefanyika. Si event yetu ilikuwa tumelenga sana kwenye burudani, lakini event hii imelenga sana kwenye urafiki, kubadilishana mawazo na vitu kama hivyo, kwenye mambo ya kutembelea kwenye vituo vya watoto wenye uhitaji maalum. Yani kuna vitu vimeongezeka tofauti tofauti ambavyo kwenye Genius Day havikufanyika kwa sababu Genius Day ilikuwa kiburudani zaidi. Hivyo.
Kitu gani ambacho unatamani kukiona kupita Thinkers Day?
Kitu ambacho natamani kukiona ni ushirikiano wa kazi, ushirikiano wa kibiashara, ushirikiano wa vitu ambavyo tunavifanya, kwa sababu Genius Music inamiliki wasanii na Thinkers pia inamiliki wasanii. So sisi ndio tunatanga, sisi ndio tunatakiwa tuibebe Tanga. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na ushirikiano wa baina ya wasanii wetu, baina ya sisi wenyewe ambao tunasimamia hawa wasanii, ili tuweze kuleta mapinduzi, mziki wetu ufike mbali, kwa sababu lengo ni moja ya kufanya wasanii kutokea Tanga mjini waweze kuiti Tanzania na Afrika. So ni kitu ambacho lengo letu ni moja, kwa hiyo tunatakiwa tushirikiane hivyo.
Ukiwa kama CEO wa Genius Music na ni mtu ambaye unasimamia wasanii zaidi ya mmoja, wasanii wawili, Starzil pamoja na Sebweche. Starzil ni msanii ambaye amefika sana. Ukija Tanga ukiulizia kuhusu Starzil, haiwezi kawa jina geni kwa watu wengi. Lakini Sebweche ni msanii ambaye ameanza hivi karibuni, lakini pia na nyimbo moja tu. Vipi kuhusu Sebweche?
Sebweche ni mtu ambaye ni msanii mmoja mkubwa. Nikisema hivi watu wengi hawawezi kunielewa kwa nini nasema Sebweche ni msanii mkubwa. Ingawa ametoa nyimbo moja na video moja, lakini kwa mara ya kwanza kwa mtu ambaye hajawahi kufanya video, hajawahi kufanya nyimbo studio na kufanya nyimbo kubwa kama ile, ni mapinduzi makubwa. So kuna vitu vikubwa ambavyo nilikuwa natamani hata yani kama ingekuwa na uwezo wa kuwaonyesha Watanzania jinsi alivyokuwa Sebweche au uwezo wake ulivyo, au ningetamani niwape nyimbo ambazo mimi nazisikiliza na burudani ninayoipata. Kwa hiyo naomba wawe na subira, watauona uwezo wa Sebweche jinsi alivyokuwa na kitu gani anakifanya. Ana kitu kikubwa sana.
Bwana, unajua ukiwa mtu ambaye anafanya shughuli kama zangu unakuwa unapata story nyingi sana mjini, kwa sababu si watu kunyapia pia story. Story ambazo zipo ni kwamba jina la Sebweche linaonekana kama jina la ajabu sana. Sebweche, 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 unasema kama jina libadilishwe hivi.
Unajua katika maisha yanabadilika. Sisi ni Waafrika, kwa hiyo inabidi tutumie majina yetu. Hasa sisi wa Tanzania tuni Bantu. Tunajua majina ya Kibantu ndio yanatupresent sisi. Umeona? Kwa hiyo Sebweche ni jina la Kibantu. So au kama kujiita majina yapo mengi, lakini tunatafuta jina tofauti ambalo linaleta sound tofauti. Ukilisikia lazima ujiulize, kwani wewe unajisikiaje ukiambiwa Sebweche? Yaani wewe mwenyewe unalionaje hilo jina?
Nahisi kama jamaa ambaye anapenda ubweche sana yani. Sawa, Genius unafanya filamu lakini pia unaishi kusimamia wasanii. Vipi kuhusu masuala yako ya filamu?
Namshukuru Mungu, masuala yangu ya filamu yanaenda vizuri na nipo katika project. Kuna project moja kubwa tu inakuja ambayo naifanya soon. Mwenyezi Mungu akijalia, ndani ya mwezi wa kwanza hivi itakuwa imekwisha. Ni project kubwa. So Watanzania na watu wa Tanga wakae mkao wa kula kusubiri. Mimi si unajua mtu wa vitu vikubwa.
Asante sana kwa time yako.
Poa poa.
Bwana poa.
Haina noma.